Nilikuwa na bebe baby, unajua mchumba.
Eh.
Sasa mchumba nilikuwa naona kija ukiview status anaweka vitu vitu fulani wala kuposti posti washikaji wengine nini.
Ah.
Nikamuuliza vipi?
Mm.
Mbona uniposti na mimi? Na mimi si wa kwako. Ananiambia
Ah, wewe ulikuwa umind kama uposti, I mean wanaposti watu wengine umind, ila nawe unataka upostie.
wanapost na mimi nataka nipostiwe sasa, mbona uniposti?
Eh. Eh.
Ananiambia wewe nikuposti ushawahi kunitumia la bando.
Ah.
Toka aliponijibu hapo mzee mwenzangu, hapo hapo idea ndo ikaja.
Eh, ukaondoka nayo.
Nikamcheki producer wangu.
Uh-huh.
Hiyo nilikuwa Morogoro hiyo.
Okay.
Nilienda Morogoro.
Mm.
Kwa hiyo nilimpigia simu nikiwa kule kule Morogoro na alinijibu hivyo.
Mm.
Nikampigia producer wangu. Nikamwambia producer, naomba unisikilize, kuna kitu nataka tufanye.
Eh.
Kitu gani? Nikamwambia na kazi inaitwa Tuma Hela Bando.
Mm.
Hebu inapitaje? Nikampa kidogo intro. Akasema hii kazi nzuri, njoo tufanye kitu.
Okay.
Tukafanya. Na ngoma ya pili nilifanya inahusu maisha.
Mm.
Unajua sasa hivi kidogo mtaani huko kumekuwa na uvumi useme kwamba vyuma vimekaza, vyuma vimekaza.
Yeah, hali ni ngumu.
Na upande wangu mwenyewe hiyo hali nilikuta nilikuwa nadaiwa kodi mzee, afu sielewi.
Mhm.
Ndio siku hiyo nikaandika ngoma inaitwa Mungu Baba.
Mm. Ambayo mtupe line kidogo. Mungu Baba, mbona kama umenikosha?
Mungu Baba kwamba nimezungumzia maisha.
Mm.
Ni kama kilio nimemlilia.
Okay.
Kwa sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Asione na kaba kwa sababu maisha magumu.
Mm. Mm.
Na nikahusisha pia mpaka wadada wasione wanadanga kwa sababu maisha yamekuwa magumu.
Mhm. Hem, tupe kimstari kidogo. Hiyo mbona kama umenikosha sana.
Poa.
Mhm.
Kweli dunia mapito, naomba unisamee Mungu Baba e. Hii dunia nyingi changamoto, naomba unisamee Mungu Baba e. Ona maisha magumu, ndo maana nadanga, unisamee. Tena kwa mfuko pesa hakuna, ndo maana nakaba, unipokee. Ona yule kaponzwa na tamaa. Ipo hivyo yani.
Mm. Anakubali. Sawa, tuendelee. Nyimbo nyingine?
Hizo ndo nyimbo ambazo mbili, Tuma Hela Bando na Mungu Baba, ambazo nimeandika matukio ambayo yananihusu mimi mwenyewe.
Tuma hela ya bando.
Tuma Hela Bando.
Baada ya kupewa hilo jibu,
Tuma Hela Bando.
mliendelea kuwa kwenye mahusiano?
Kwanza nashukuru kwamba amenipa kitu.
Amekuingizia madini.
Ameniingizia madini. Kwa hiyo sikumchukia kwa sababu amenipa kitu.
Yeah.
Na hata yeye mwenyewe alipokuja kuisikia ile kazi
Mm.
alinipigia simu. Akaniambia, oh, kwa hiyo ndo umeamua kuimba kabisa kwa sababu vile nilivyokujibu.
Unidisi.
Nikamwambia hamna, ila nakushukuru tu kwa kile ulichonijibu, kimeniongezea kitu.
Umenifungua. Okay, amekupush kwenye sanaa.
Huenda sio mimi peke yangu ambao tunajibiwa vitu kama hivyo, tupo wengi.
Yeah.
Kwa hiyo nikafanya hivyo.
Uliumia lakini najua kuambiwa ushaituma hela ya bando. Kwani ulikuwa utumie hela mzee?
Hela ni wanatuma, hela sio za bando.
Za nini sasa?
Hela si unatuma za kula.
Sasa hapo kwenye kula alikuwa jiongezi kuweka bando.
Sasa yeye si unajua baba tuma na kutolea. Sasa wewe ukituma hamna ya kutolea. Inakuwaje? Tuma bwana na njaa nataka nikale.
Eh. Mm.
Unatuma hela hiyo naenda kula.
Mm.
Ila hela bando hujatuma.
Kabla hujaendelea na topic zingine, nataka tustiki hapo kwanza. Unajua vijana wengi wanaumia, inawezekana sio wewe tu. Hivi kwenye mahusiano sasa hivi unadhani mwanamke kama wewe kwa mfano labda una mpenzi wako, si ndio? Unadhani kitu gani ambacho anatakiwa kutegemea sana?
Kwa sasa hivi mfuko ndo unaongea.
Mm. Okay.
Mapenzi hakuna.
Hakuna mapenzi.
Tena hii umenikumbusha kitu kimoja, na kazi yangu nyingine inaitwa hakuna cha bure.
Mm. Okay.
Yaani baada ya tuma hela bando hakuna cha bure.
Eh. Kwa hiyo unaamini mapenzi sasa hivi hamna?
Ni pesa inazungumza.
Unaongea yani mfuko ndo maana, yani mfuko ndo mapenzi yenyewe.
Kabisa.
Hilo naamini 100%.
Kabisa, kabisa.
Kwani baada ya huyo ambaye alikwambia tuma hela bando, wengine pia walikuwa wakiendelea hivyo? Au uliamua usijihusishe na mapenzi kabisa?
Ndugu yangu huko ilikuwa ni kichekesho.
Mm.
Kwa sababu umetoka kuambiwa tuma hela bando,
Mhm.
alafu unakuja kuambiwa yani mimi nimpende mwanaume amekuwa mamangu mzazi.
Akakwambia wewe ama majungu ya status?
Sio majungu ya status.
Live live.
Hizo ndo kauli zilivyo sasa hivi kwa dada zetu.
Okay.
Sasa hivi unapendwa mfuko.
Sasa hivi unapendwa mfuko, kwa hiyo wanaitwa watafute hela.
Unapendwa mfuko. Tutafute hela.
Okay.
Hilo hapo yani tustiki tu hapo. Vijana tutafute hela.
Sawa, turudi kwenye muziki sasa. Mpaka sasa hivi una project ngapi ama labda tayari umeshaandaa labda ki EP fulani? Imekuwa ni ngumu sana wasanii wa singeli kutengeneza vitu kama EP. Kwa upande wako wewe mpaka sasa hivi umeandika ngoma ngapi na labda ngapi tayari zimeshatoka?
Yaani kwa ngoma ambazo nimeandika na zilishakuwa tayari zipo 8.
Okay.
Ngoma ambazo nilizoachia ziko ngoma 5.
Okay. Na kwenye hilo ushai kuandaa labda show fulani ama ushai participate na baadhi ya waimba singeli kwenye show zao?
Show nishai kufanya moja. Nishai kufanya show moja Morogoro. Yeah.
Mapokezi ya watu walikuwa vipi?
Mapokezi ni makubwa.
Okay.
Lakini unavyojua tena kuna wale wanakuwa bwana kipo kitu unajua.
Yeah.
Lakini kwenye show unavyo perform wewe mwenyewe ule watu wanavyoitikia ndio unajua kama hapa nimefanya vizuri.
Okay. Kuna kitu ambacho uliambiwa na mtu kikakufanya useme au niache mziki? Kama kipo ni kitu gani?
Yeah. Wewe unapoteza tu hela.
Na alikuwa ni rafiki, ni ndugu labda?
Rafiki. Yeah, rafiki yangu kabisa.
Nakwambia unapoteza hela.
Poteza tu hela. Alafu kuna mshikaji wangu tena mwingine nilikuwa niko naye ambao nilikwambia huyo amenifanya sasa nije huko, alikuwa ananishauri kabisa nije huko kufanya huu muziki kabisa, nisiachane nao.
Yeah. Ndio.
Ilifika kipindi unajua marafiki hao nao mtu anaweza akakushauri lakini akakushauri hapa usoni tu ila sio ndani ya nafsi.
Sio ndani ya moyo.
Kwao nakumbuka siku hiyo nilikuwa naenda kushoot video. Mshikaji wangu ni taarifa zote lazima nimpe. Bwana nataka nishoot video hivi na hivi, sawa sawa. Yeye nilimpa nafasi kubwa sana kwa sababu ndo alikuwa mwanangu wa faida.
Yeah.
Lakini kitu ambacho kilikuja kutokea sikutegemea hata mimi mwenyewe. Mshikaji alisha yani anawaambia watu yani kwenye hiyo video mimi sintakuwepo, afu tuone kama hiyo video itafanyika, si unajua?
Yeah.
Sasa nikawa najiuliza kuna kitu gani labda nachojiaminisha kwamba mimi siwezi kufanya pasipo yeye, si unajua? Afu nikifikiria huyu mimi ni mshikaji wangu, kuna vitu vingi amenishauri juu ya muziki mpaka nimeingia sasa hivi nafanya muziki.
Yeah.
Leo na shoot video na yeye ndo mwanangu, afu leo anakuja kuongea hii, kuna nini? Lakini yote kile nacho hakijanivunja moyo. Mimi nikaamua tu nifanye.
Mwanzo ulisema familia pia ilikuwa imekuwekea yani kama iliona kama unafanya kitu ambacho sio sahihi. Nataka pia uniambie ilikuwa vipi baada ya kusikia unafanya mziki wa singeli?
Yaani mwanzo kama nilivyokuambia haikuwa rahisi. Lakini baadaye kuja kuona nimekuja kufanya video, nimeachia na ile video nashukuru Mungu kidogo ilitembea. Na nilifanya na mzee wangu, mzee Kingwendu alikuja kunipa support.
Okay.
Nilifanya naye. Kwao kuwa na wazee kama wale wakaona
Kumbe yupo serious.
kumbe yupo serious huyu mtu.
Okay.
Ngoja tumwache. Wazee ndo wakanibariki, basi fanya, fanya, unaweza fanya.
Kwa kutoka hapo unaona nimeshachukua baraka zote za kule.
Baraka kwa wazazi nimechukua.
Okay, hiyo kidogo inaleta moyo.
Nashukuru Mungu.
Unajua ukiona watu wako karibu kama familia wana appreciate unachokifanya, huwa pia inaongeza energy ya kuendelea kufanya.
Ni kweli.
Nikisema nikuwekee wasanii hawa, Dulla Makabila, Sholo Mwamba, Mzee wa Bwaksi, Msaga Sumu, unadhani nani ni mkali zaidi kwako?
Wote wakali.
Nataka unitajie. Najua kuna mkali, najua kuna mkali.
Wote wakali, wote wakali. Wote wakali kaka.
Sawa, tuseme nani ambaye kwa sasa hivi unadhani amefanya vizuri sana?
Au ukizungumzia kwa msanii kati yao waliowataja anaofanya vizuri, Dulla Makabila, kwa sababu ana tuzo amechukua.
Yeah.
Kwa sasa hivi ukisema msanii wa singeli ambao anafanya vizuri,
Kwenye wote.
so wote kwa hao waliowataja
Sawa. Basi sawa, na unaowajua nani unahisi ni mkali sasa hivi unasema da jamaa kweli ame struggle mpaka point hii hapa.
wote wakali.
Wewe nishakuona. Oh, huyu hataki kubase sehemu moja. Najua kuna mtu mkali.
Mimi mwenyewe naweza nikawa mkali.
Ndio jitaje.
Konte.
Sawa. Konte mkali, tumekubaliana hilo hapo. Okay. Kuna kitu ambacho ulikifanya kwenye muziki ukaona hapa nimezingua na ukatamani labda kukiondoa lakini ikashindikana kutokana labda tayari umeshakifanya, labda kwenye uandishi wako au kitu chochote kwenye muziki.
Yaani kwenye uandishi mara nyingi ndio kama nilivyokuambia awali, kitu kizuri kinahitaji muda.
Yeah.
Kuna ile vibe, naweza nikaandika kitu afu baadaye nikaja nikasikiliza nikaona hiki kilikuwa kiko sahihi hapa, ngoja nirekebishe. Nikarekebisha hivyo.
Ukifanya chap chap umerekodi Mnyamwezi, baadaye unasema ai ningeweka ile ingenoga.
Ningeweka hii, ningeweka hii.
Iko hicho ndo kitu ambacho
Kwa hicho ndo kitu ambacho nishawahi kurekebisha hivyo.
ngoma ishakupatia dem, namna ya kuimba kwako kushakupatia peace.
Bamna. Hapana.
Hata wanao slide DM napenda unachokifanya.
Wapo wanaopenda nachokifanya.
Hujawahi kutongozwa lakini.
Sijawahi kutongozwa, sina bahati.
Eti sina bahati. Kwa wanaotongozwa waga na bahati.
Hiyo ni bahati kaka.
Sawa. Kwenye mipango yako sasa ya kufanya muziki, ushawahi kufikiria labda ni muda sahihi wa kuja labda na EP ili watu waweze kuwapa muziki kwa nafasi kubwa, waweze kumsikiliza zaidi Konte, kwamba inawezekana unaweza ukafanya ngoma moja ama mbili ukawa hujawagusa wale wote ambao wanataka kusikia zaidi muziki wako. Labda ukiachia mkusanyiko kama ngoma 6 hivi ndio unaweza kumkosha mmoja, ah jamaa kumbe mtu akaendelea kufuatilia kazi zako. Mpango huo vipi?
Kwa EP bado. Kwa EP bado, lakini mpango huo upo. Ila sio kwa sasa.
Konte sasa hivi ana management, mtu ambaye anasimamia kazi zake, ama una push man alone?
Hapana, sina management ila na supporter.
Okay. Imekaa poa. Kuna wasanii wanalalamika kwenye, kwa mfano ukipata uongozi wewe kwa upande wako, labda mtu anasema nataka sasa tufanye kazi hii pamoja, tusapotiane, si ndio? Kitu gani ambacho unatamani kiongozi ambaye anataka kusimamia awe nacho yani? Kwa sababu stories zimekuwa nyingi sasa hivi, oh tunanyonywa, sijui tuna nini nini. Wewe kitu gani ambacho unatamani anayekuja kusimamia awe nacho?
Mimi naamini kwanza makubaliano ndo swala la msingi. Na kama mshaingia kwenye makubaliano, mmoja wao kati ya mlioingia kwenye makubaliano wakitaka kuvunja, sheria zipo. Naamini mtaekeana. Kwa mimi nipo tayari kwa makubaliano yoyote yale ambayo mtu atakayokuja. Nikiona yapo sahihi upande wangu na yeye akiona yapo sahihi, tutafanya kazi.
Kuna msanii yote mkubwa ulishamcheck kufanya naye labda kazi alafu akakukunjia ama akasema bado mtoto,
Wapo.
hapo napataka na hapo takataa kuwataja.
Wapo, ila naamini watakuja. Yeah. Wapo walikataa.
Sawa, tuwazibie majina. Kwa mfano nani ulimcheki afu akakujibu kitu gani? Simseme jina, sawa, alikujibu nini?
Yeye alichoniambia bwana, tafuta hela mdogo wangu. Mimi nitafanya nawe kazi, tafuta hela. Nitakuelekeza studio ya kuja kufanya, tuje tufanye kazi.
Ukaondoka nalo hilo.
Nikaondoka nalo. Lakini baadaye nikaja nikamcheki kwa kiwango alichoniambia, hakuweza kunipokelea simu.
Ambacho ulitafuta yani. Ukasema nirudi nipige naye issue.
Hakuweza kunipokelea simu. Hivyo nikaona basi ngoja ni aso mwenyewe mwenyewe, ila naamini ipo siku atanitafuta.
Uendelee kukaza na atakutafuta. Kwa sababu unajiona yani unapoenda ni mbali.
Na yani huwa najiamini na kile ninachokifanya.
Okay.
Najiamini yeye.
Kwenye ngoma zako, I mean ngoma zako zote ni ngoma gani ambayo wewe mwenyewe ukisikiza unasema da, hapa nilituliza kichwa.
Tuma hela bando.
Tuma hii ngoma je, nimetokea kuipenda tu ghafla kwa sababu ina historia ambayo imenikosha. Tuma hela bando.
Tuma hela bando.
Hii ukisikiza unasema hapa kweli. Hapa mi genius.
Yaani hata producer wangu mwenyewe anaelewa. Na haiwezi kapita siku moja au mbili hivi pasipo kumwambia producer, hebu kama naona hakuna msongamano wa watu pale studio, naambia play kazi.
Tusikize.
Nisikilize.
Ina video tayari?
Video bado.
Asa haiwezekani ikawa na ngoma yako favorite afu hujaiwekea video mzee.
Video, mpango wa kufanya video upo. Upo. Kwa hiyo nafikiri ndani ya mwezi huu nafanya video.
Okay. Nadhani watakuwa wanatamani kuisikiza pia. Ni muda wa kuweka biti ama tunapita akapela kavu kavu?